Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, huu ni wimbo very emotional, yani ukiusikiliza yani unasikia kwamba inakugusa mpaka ndani. Ni content ambayo inapatikana kwenye album ya Mr. Vigeti. Ukisikiza jinsi ambavyo albamu nzima ilivyopangwa, madude yalivyokomaa, magoma yanavyotwanga, yani ni kitu ambacho kimefanyiwa kazi ya ukweli, na mistari ambayo iko ndani ni mistari ambayo ni halisia.
Yeah, man.
It's reality, whatever he's talking about ni vitu ambavyo amevipitia.
Yeah, man. Yeah, man.
Hii ngoma umeimba na emotions sana. Kitu gani kilikuwa kinarun kwenye kichwa chako wakati ambapo unarekodi wimbo?
Basically hiyo swali hata kuijibu ni ngumu, ila kitu mimi nitakwambia wewe sikiza tu wimbo alafu utaget exactly niko nafikiria kuhusu nini juu ziko tu hapo ndani, umeona. Rest in peace watu wangu wote, ama vipi?
Yeah.
Tutaonana siku ile tutaonana, ama vipi? Na kwa wale wengine wamebaki, manze isiishe hivyo man. Tujaribu kutengeneza kitu na life yetu, ama?
That's what's up, mtu wangu.
Yeah.
That's what's up, mazee.
Yeah, man.
Okay, so tunapomalizia malizia, unajua tukizungumza kuhusiana na Mr. Vigeti, najua kwamba hii ni albamu yako na zipo vitu vingine ambavyo vinakuja.
Of course, man.
Talk to your fan.
Okay. First of all, kaangeni mkijua bila nyinyi, nyinyi ndio the only reason ilituma nirudi studio kujaribu kudo another take, kama vipi? Juu pia nikamali nikawafikiria sana. Na plus nishakutana na wengi sana street wanalia ile Johnny ni nini, yani uliamua kuachana na hii kitu tu hivi hivi. Hiyo ndio kitu ilituma nikakaa chini nikaona okay, wacha hata nidu kama ni one take for nyinyi tu, ama vipi? As in kwa ufupi, bila nyinyi hakuna Johnny Vigeti, ama mimi.
Right.
Ndio maana at the moment tuko kwa project number 2. Okay, tulifanya tushamalizana nayo, lakini sasa tuko kwa album number 2 na hiyo yote ni juu yenu. As in kwa ufupi, bila mafan manze mi siko. Ningependa tu mkeep it up, muendelee kunisupport na msupport watu wote wale wanafanya hii kitu, ama vipi? Sasa pia sisi tunaifanya juu yenu. Big up kila mtu, ama vipi?
Alright.
Big up pia William kwa hiyo masuala manze, ningekuwa na watu kaa nyinyi kitu ingekuwa rahisi kweli, ama vipi?
Very true.
Yeah man.
Alright. Kuna shabiki yako mmoja hapa amesema ni ameguswa sana, anaitwa Dante, anasema that mama song yani imemgusa, amefanya macho yake yamekuwa wet. Kuna kina engineer Peter Murunga. Alafu kulikuwa na mmoja alikuwa amesema ugusie na uzungumzie labda kuhusiana na Kalamashaka. What would you say about Kalamashaka? Kundi la Kalamashaka.
Okay, sawa sawa. Okay, unajua yenyewe sometimes inakuwaga ngumu kuwork mkiwa watu watatu, cause wewe uko na vitu zako kwa kifua za kutoa, ule ako na vitu zake za kutoa, so saa zingine kujaribu kupata hiyo mix correct inakuwa ngumu juu watu wanarukaruka hapa na pale, cause at the moment kama yuko Philadelphia anafanya mambo yake, ama vipi? Roba pia ako na mashughuli zake, ana run around hapa na pale, na mi kufikia mahali ilikuwa imefikia, kuna vitu mingi sana nafaa niongee, cause yenyewe nimekuwa off this industry kwa karibu miaka kaa 13 nikifanya mambo ambayo sio, so najaribu ku make up for your lost time, so material ni mingi sana, ndio maana nakwambia tuko on to the next one.
Sio.
Sasa tuko kwa project number 2, tuko kwa wimbo number 4. Tunataka tufanye project kali sana, yani tunafanya tuna bang out tu vitu random, hata kama tutafanya mziki 50, alafu kwa hizo mziki 50 ndio tuchague tu mziki kama 10 ama 12 zile tamu kwa sababu yenyu tu.
Okay.
Lakini Ken Ring ama vile yuko pia alikuwa anafikiria story ya Kalamashaka za group so far.
Kuwarudisha yani.
Yeah, asha contact Kamau, iko sawa, Kamau anafaa fly in anytime. Roba as we speak pia mambo yake kidogo pia Ken anashughulikia, so inafaa tujaribu ku bang out hata kama ni one Kalamashaka album just for the fans na wale watu wote wanauliziaga form ni gani, alafu after hapo utajua venye inakuwa.
Okay. Alright.
Yeah man.
Kwenye Facebook wanakupataje? Kwenye Insta, kwenye Twitter?
Oya man, nitakuwa open na wewe man. Mimi shughuli zangu ni ujamana. Mimi hata first of all simu sina kwa sababu sipendagi hiyo tididididi kila saa, inaona inanisumbua.
Ken Ring ana run.
So if anything we holla at Ken Ring atakuhook up na anything unataka kuhusu Johnny Vigeti, ama vipi?
Kwenye Twitter unaweza mcheki @JohnnyVigeti. Ukiingia hapo unaweza ukamcheki. Thank you so much kwa kuja hapa kwenye Mambo Mseto.
Man, asante William bana, bila wewe man da, asante Willy man.
Alright, endelea kusupport mziki wa Vigeti any day, anytime.
Yeah.
Request ngoma zake kama ulivyosikia.
Oya, first of all, goja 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 goja. Hizi album Zimetoka 20 25,000 copies na tunapeana bure.
Naam.
Tumekuwa through tour yote. Ungeingia kwa page yangu ungeona kila kitu vile hiyo safari ilikuwa. Tumebang out city zote kuanzia north, ya mwisho ilikuwa gani South Coast. Juzi tu tumetembea nchi Ken hizo how many cities we been to, nigga? We've been to 70 cities, man, within 10 days.
Mazee.
Kila mahali tunapitia tu tukidish out ma CDs, unaona? Cause yeye amesema yenyewe ain't no need for Kenya. Apparently vile inaonekana ni watu wengi wanataka hii kitu lakini hawana kitu. Sasa akaona the best thing kufanya, wacha watu wakuwe na hiyo mziki, alafu hiyo ingine tutaangalia later. Akaingia kwa mfuko yake amefanya hii album na tunazipeana kwa kila mtu. Issue tu ni nyinyi mkuwe na hiyo mziki, alafu hiyo baadaye tutaongea. So far thanks kwa hiyo reception yote tumepata, man.
Yeah.
Keep it up, man.
Hata wewe ambaye ni shabiki wa Mambo Mseto una uwezo wa kupata albamu.
Yeah.
Nitakuwa naangalia jinsi gani ambavyo unaweza fikisha zile ambazo tumepewa hapa kwa shabiki wa Mambo Mseto ambao unakubali, nitakueleza vipi. Kwa hiyo ambao umesupport mziki wake, definitely tutaweza kushow love kwa kupatia album ya Vigeti.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Najua amewagusa wengi sana na bado ataendelea kuwagusa, na kama unataka kuguse zaidi, endelea kuitisha ngoma zake kwenye radio kama kawaida.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Thank you so much.
Yeah, man.
Thank you so much Wakoli.
Asante bana Willy, man.
Big up sana.
Big up kwako, man.
Alright, tunachukua kama kawaida.
Yeah, man, tuko nje, we out.